Ongea mwenyewe.
Ah,
Ngoja, unahitaji msaada wa nini?
Sawa, nyinyi ni miongoni mwa wasanii ambao mmeshiriki kwenye hii documentary na tumeona kazi na mmepongezwa kwenye hilo. Kwanza tuambieni nyinyi binafsi mnajivuniaje kuhusu kazi yenu?
Sasa tunajibuje wawili? Unajua ukisema nyinyi.
Anza wewe, atafuata yeye.
anza wewe.
Sasa mimi kama director na huyu kama host, sawa eh? Kwa atasema part zake, mimi nitasema part zangu kwa experience zangu. The best thing ambayo naona sisi tunaongelea experience yetu ilikuwa vipi? Si ndio hilo swali maana yake kwa upana. Experience yetu kiukweli, kwanza tulikuwa tunajua tunaenda kufanya jambo zuri. Hiyo ni uhakika. Simaanishi kwamba tutaenda kutoa kazi nzuri. Jambo lenyewe, yani maana nzima ile kazi yenyewe tunajua ni nzuri, tunaenda kufanya jambo zuri. Sasa tunaifanyaje? Hilo ndio swali lilikuwa linakuja. Changamoto kubwa ilikuwa kwenye kukaa vipaji vingi sana vya technical. Kwa hiyo vipaji vya technical, kuna watu wa kuedit software tofauti, watu wa kushoot kamera tofauti, mtu ambaye anataka kala tofauti. Kwa vile viubishi mpaka mje mvimalize, kuna muda mrefu sana. Lakini katika kushoot experience kubwa ambayo sisi tumekuja kugundua, ubishi mwingi sana ambao tumeufanya katika kupanga. Tulipoingia kwenye set, mimi naona tu kama kila mtu ni rafiki wa mtu. Yaani unaweza kadhani hata hamna anayegombana na mtu, lakini in a creative, tunasema criticism. Unanipata? Yaani ni creative criticism. Yaani kama mnachambuana, mnakuwa creative kwenye uchambuzi. Yaani husemi tu kwa sababu unahisi una mdomo wa kuongea. Yaani kuna ile unajua unasema kitu, unatoa angalau na solution. Hiyo ndio jinsi tunafanya kazi kwenye timu. Kwa sasa kwa upande wangu mimi nikiongea nakuwa very technical, lakini tukiongea kwenye kazi tu yani kawaida kwa juu ambao it's good kwa watu wamekiona kitu gani ambacho walikiona. Nadhani experience yangu wakati tuna shoot tukikaa sasa mjini, watu wao wenyewe kabisa ambao wako pale walikuwa hawajaona huo mji katika hiyo engo ambayo sisi tumeshoot. Yaani ni ajabu, yaani hata kama umepita pale, kwa experience yangu naamini tumeionyesha katika engo ambayo labda ulikuwa unaangalia Tanzania hivi, sasa hivi unaangalia
Wewe. Like, oh, look at
kwa ndio unyama wenyewe.
Sawa.
that.
Yaani tumefanya unyama, sasa mnyama walisia.
Sawa sawa. Tumesikia pale mna plani itangazo nje.
Yes.
Si ndio? Na mkasema ikiwezekana ibadilishwe na lugha. Mikakati hiyo ikoje? Quality na standard mnajua ikienda kwenye platform kubwa au inaweza kupata nafasi kwenye platform kama Netflix na nyingine kubwa.
Na kwa ninavyoona sasa, hilo sio swali langu sana, lakini kwa ninavyoona tayari kuna mikakati ya kuipeleka kwenye platforms kubwa na tayari imeanza kutafsiriwa kwa Kiingereza, kwa sababu lengo, ukitazama ile documentary unaona pia kama investor anaweza kuona kwa jicho la tofauti na achievements, opportunities anaona. Kwa hiyo kwa ninavyofahamu ile documentary itaonyeshwa pia kwenye platforms tofauti za nchi nyingine, itatafsiriwa kwa lugha tofauti. That is what I know so far.
Okay, sawa. Moja swali naomba nikuulize, toka tumefika hapa tukishare update, watu wanauliza hii ni documentary ya Dar es Salaam ama ni documentary ya CCM? Kuiweka hii sawa na ufafanuzi kwa wale ambao wamekuwa naomba maswali baada ya kuona mabango mengi ya Chama cha Mapinduzi, unawaambiaje?
Again, naamini waliotengeneza documentary watakuwa na majibu zaidi, lakini kwa mimi ambaye nilikuwa mtangazaji, hi, you look amazing. Kwa mimi ambaye nilikuwa mtangazaji, mimi nimeona ile ni documentary ya Dar es Salaam na script ambayo nilipewa ilikuwa ni kuzungumzia Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam na miradi ambayo ilikuwepo, miradi ambayo imeendelezwa na miradi mipya ambayo imeanzishwa in terms of technology, transport, telecommunications, umeona na vitu tofauti tofauti. Ila kwa mimi nilivyoona, ile sio documentary ambayo imehusu CCM, lakini ni miradi ambayo imefanyika na inaendelea kufanyika nchini Tanzania, Dar es Salaam, katika uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mgeni rasmi katibu tumemuuliza hapa, katibu wa chama akasema moja ya kitu amesikia ni kwamba mnatamani isiwe Dar es Salaam tu, hii documentary pia za miji mingine. Hiyo mmeiona nyinyi au mnatamani pia na wengine waione wafanye?
So far ilikuwa imeonekana na sisi, lakini nadhani ni sawa kwa watu wengine kuiona na kufanya pia, kwa sababu mwisho wa siku engo ni kwamba oya, acheni kwenda kushuti nje ya nchi, acheni kwenda sijui wapi, fanyeni vitu hapa nyumbani. Did you know kwamba Dar es Salaam kuna party life kama hii? Did you know kwamba Tanzania kuna hiki, kuna hiki, kuna kile? Ndio lengo la documentary. I don't think inamfunga mtu yoyote asifanye. Kwa hiyo ni sisi na yeyote ambaye anahisi kwamba ana uzalendo na anafeel kwamba anatamani kuonyesha sehemu anayoishi, I think it's high time nani producers wakafanya hizo.
Itapatikana wapi baada ya hapa?
Itapatikana YouTube, free access, kila mtu ana uwezo wa kutazama na itapelekwa pia kwa nchi nyingine.
Wasanii gani maarufu ambao wako kwenye hiyo?
Kuna jamaa nimemsahau jina lake sasa hivi to be exact, lakini anaitwa Mwijaku wa Kenya nadhani. Kwa Kenya ni socialite. Ni mtu maarufu, yes. Lakini vile vile kuna influencers kutoka Tanzania, kina Mary Kay, kina Acclaim, kuna actors pia kutoka Tanzania ambao unawaona kule, kina anaitwa nani, Nana Dolls, unaona kina, sorry jina limenitoka kidogo, lakini ni wengi. Natamani kesho ishakuwa available kwenye YouTube watu wakaitazame. Na unajua sometimes kuna vitu positive kuhusu nchi yetu, kuna vitu positive kuhusu mazingira yetu. And it's high time mababu zetu sisi wenyewe kuna kazi tumefanya, sio kujenga, si ndio? So kuna namna imejengeka tayari, instead of kusubiri tu hiyo ya kubwa zaidi. It's nice sometimes to take a pause, kuangalia tumefikia wapi. So na feel hiyo ndio feeling ambayo utaiona kama documentaries, lakini pia ni opportunities gani ambazo zipo Dar es Salaam ambazo pengine kwenye maisha ya kawaida ukiwa unakaa Sinza, unafanya kazi Kariakoo, unaweza usizione, lakini ukitazama documentary unaona ah, kumbe Gongo la Mboto kuna hivi. Kwa hiyo that's what I feel people will see.
Asante sana.
Thank you.